Kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Tumekaa nayo miaka 50. Hali ya kwetu hapa imesimamiwa na marehemu Nyerere kwa sababu ya nguvu alizopata wakati huo kwa chama ambacho kilikuwa ni mass party tu, kilikuwa kokoro la wote. Aliegemea nguvu hizo akatuongoza na akaenda Lancaster kule akatengeneza katiba. Baada ya muda akarudi hapa 62 akapata uhuru, akakaa wiki 8 serikalini, akatoka akamwachia mzee Kawawa. Akaenda hapo katikati ameandika vitabu vingi, Tujisaishe, Tano na Raia, Demokrasia Tupate Sisi na vitu vingine ameandika pale. Alikuwa raia wa kawaida tu. Alafu baadaye akazaa katiba ya uhuru, akawa rais. Baadaye akazaa katiba 65, baadaye ikaja katiba ya zinazofuata nyingine ya kubwa zaidi ya 84. Na labda hapa niseme tumeleta randama ile ya tume inayoeleza, tume mliotutuma inayoeleza yale tuliyoweka mle na kwa nini. Kwa hiyo tunaomba zije hapa zigawiwe. Mlitutuma, tumeandika, hatukuweka mfukoni, hatukuwa wapuuzi wa kuficha, tumeandika. Kwa hiyo naomba mtakuwa mmeona rasimu ile randama, naomba zije hapa, sio kama zitatosha, mtagawiwa wale watakaozipata na mzisome na wenzenu. Tumewaandikieni kila kifungu, kila kifungu, kila kifungu, na tunasema nini. Nilisema walete na ile hotuba yetu ya mzee Warioba aeleze, kwa sababu inafichwa, aeleze tulichoeleza mle nini. Ilikuwa wazi wazi, hatukutaka kulazimisha kitu, tulitoa hoja. Sasa tumepata katiba. Mzee Karume alifanya hivi hivi kule, yeye alikuwa na tatizo kubwa zaidi, alikuwa anatawaliwa na sultani. 63 Waingereza wakaenda over madaraka kwa sultani, wanasema wewe ndio utakuwa mkubwa na nini na nini. 64 January wakamfukuza sultani kwa mapanga na mawe. Sasa haya yaliyopita hapo katikati kati ya yeye na mzee Nyerere, wakati huo mtu unafukuza sultani aliyekuwa anakutawala na amekaa hapa miaka mingi, ametawala mpaka huko Mozambiki, unamfukuza huyo sultani. Alafu aliyekuwa anampa nguvu ni Mwingereza, na Mwingereza amekupa uhuru jana, na yeye bado amejificha hapa ukingoni, unamfukuza kwa jiwe na bunduki za kuazima. Ukiwaona wale akina mzee na Tepe bastola hata walikuwa nazo hata wajui kushika, basi walichokuwa nacho ni moyo tu, moyo tu. Chao ni chako, hata kama mtu anataka kuumilia ni moyo tu. Hawakuwa hata na sidhani kama walikuwa na risasi nyingi. Basi tukapata ile katiba, baadaye tukaunga ule muungano. Sasa tumekaa na katiba zimebadilishwa muda mrefu, sitaki kuwa, lakini baadaye kumetokea nini? Nini? Katiba, katiba, katiba haifai, katiba haifai, katiba haifai, katiba haifai. Tunataka tena mpya, wala hatutaki hii ipotee, ifichwe. Nadhani sijui Kibanda yumo. Oh, yupo. Ametusaidia sana kueleza Kibanda yupo. Tulipojaribu jaribu akasema wala hiyo sio katiba, wala mjafanya wananchi walichosema, ninyi ni wapuuzi kabisa. Jamani Kibanda, njoo, hebu tulikuwa tunamuita ita, hebu mbona unapiga kelele sana, njoo. Hivi hasa unataka nini? Alikuwa anajaribu kutongoza, amepiga kelele kweli, sijui amenyamaza kwa nini siku hizi. Basi tu sasa kwa utaratibu wa katiba tulikuwa nao. Katiba mnamkabidhi rais wa jamhuri kuiangalia, na hadharani anaapa kuitii na kuiheshimu. Ndiyo sheria inayoongoza taifa lote. Kwa hiyo tulikuwa nayo na ina utaratibu wa kuifumua.
Wetu hapa alisikiliza, inavyoelekea chama chake kilikuwa hakijawa tayari, lakini yeye alisikiliza. Ndiyo, msaidie, huyu ni rais wenu, sio rais wa Chama cha Mapinduzi. Alisikia kauli zenu akakubali kwamba iandikwe hiyo katiba ambayo Watanzania wanataka. Alikubali. Angekataa isingeandikwa. Mnasikia? Ukifanya fyoko wakati ule, yeye ndiye analinda katiba, na tumepewa vyombo vya kumsaidia kulinda katiba. Analo jeshi, anayo polisi, ana idara ya usalama na vyombo vingine vidogo vidogo, vyote vya kumsaidia rais viko mkononi mwake, ili alinde katiba, nchi iongozwe inavyotakiwa. Alikubali. Chama chake alikuwa tayari. Mimi mwanachama najua. Kwa hiyo tumpongeze kwa hilo, tena mpongeze. Si jambo dogo kukubali kufumua katiba ambayo imekaa na miaka 50. Alikubali. Alipokubali, wataalamu wakamshauri ndani ya katiba ibara ya 98 inaeleza namna ya kubadili katiba. Kwa hiyo wale walikuwa wanataka iwe mpya sio na nini, kuna utaratibu. Si kwamba anaamua sijui Mbowe sijui na nani anasema iwe haiwi. Basi walikubaliana kufuata kile kifungu namna ya kubadili katiba. Ndio maana walisema mabadiliko. Kwa hiyo wakasema wataweka utaratibu wa kufanya hiyo kazi kwa kuzingatia kifungu kile, kwa sababu kinaruhusu mabadiliko. Sasa mabadiliko yanaweza kuwa madogo, yanaweza kuwa makubwa. Akakubali. Kifungu kile kinasema itatungwa sheria. Rais akakaa na baraza la mawaziri wakafanya mapendekezo, sheria ikatungwa, ikapelekwa, ikaenda bungeni. Si mnajua debate. Itoshi. Akawaita, akasema nao, wakakubaliana kuingiza hayo waliotaka, yakaingizwa. Ila najua Kibanda hakuridhika, ilikuwa bado haijatosha. Wako maana mambo haya huridhiki, na alikuwa na haki. Alikuwa na haki, namtaja tu mfano, mimi ndio ananimpress, ndio anasimamia mambo yake. Yeye alisimama kusema haitoshi. Wengine wengi tukasema inatosha. Sasa tutadebate mpaka lini? Basi ile sheria ikapita. Iliporudi kwa rais, pamoja na saini yake, akairudisha tena kubadili. Ikaenda ikabadilishwa ikawa sheria. Inaunda ile sheria, inaitoa serikali katika mfumo. Serikali haimo. Iko tume ya Waswahili. Mnajua members wake. Mswahili mmoja Butiku. Na labda niwaambie hizi siri hizi wakati mwingine si nzuri. Watu hao wanatuheshimu sana, msione wakati mwingine tunatofautiana, si kwamba tuheshimiane. Mimi rais aliniomba leo nimwambie rais wangu alinipa heshima kubwa sana. Wengine sijui alivyowachagua. Mimi aliniomba rasmi. Nikasema sawa baba, lakini ukija pata Kibanda ukaona anafaa zaidi, usiwe na wasiwasi na mimi. Kwa sababu wakati huo alikuwa bado sana anahangaika anatafuta watu. Sawa, nakubali. Tena kusema usiamue sasa. Nikasema mimi nakubali sasa hivi. Wewe ndio unajua nakubali, lakini ukiona baadaye kuna mtu anafaa zaidi, au katika hali halisi ya siasa kwamba yuko mtu mwingine, labda wazee wamezidi mule, wamezidiwa kundi la wazee Butiku huyu, ngoja niweke mzee mwingine labda ashomile zaidi kuliko mimi, sawa. Basi lakini baadaye alipotaja nikawapa. Kwa hiyo mimi nimshukuru. Mimi namshukuru rais wangu leo, namshukuru hadharani hapa. Alinipa heshima personal.
Independent, ile tume independent haina wajibu wa kumsikiliza yoyote wala si rais, lakini inaweza kusikiliza ushauri na maoni, kwa sababu mfumo wakati ulikuwa maoni independent. Tukamaliza, rais hayumo, cabinet haimo, chama hakimo, chochote kile. Ni tume, chombo na Watanzania kiwawezeshe kutengeneza katiba yao wanavyoona. No government institution in between. Hilo mpongeze rais. Mpongeze rais, mnaelewa vitu hivi. Alikubali kujitoa mule, akaacha tume na Watanzania na sheria. Tume akasema sisi mwongozo wetu wa Tanzania na sheria inavyotaka tuhusiane nao katika kazi hii, na tukapanga namna ya kufanya. Kwanza twende kwa Watanzania mmoja mmoja, tusikie wewe unasema nini. Sijui katiba hata sijaona ile ya kwanza. Ile ya kwanza sahau. Wewe sema nini unataka, nini hutaki, yapi hukuyapenda katika nchi yako miaka 50, yapi unapenda, sema wewe. Ilikuwa stage number 1. Mimi nimekaa nje huko miezi 5 na nusu. Tumekwenda hata maeneo ambayo serikali ilikuwa haijafika, isipokuwa serikali loko. Nyerere hakwenda, Mwinyi hakwenda, Mkapa hakwenda, sisi tulikwenda. Na waliopanga, tulipanga sisi wenyewe wapi pa kwenda. Tume ilipanga wapi pa kwenda. Hatukutaka kupangiwa. Kwa hiyo tukafika kule, wewe unasema nini? Oh, mimi nasema nataka serikali ya mkataba. Kwa nini? Ndio itakaye ndio naipenda. Unaipenda kwa nini? Au usiniulize. Ndio tulipata nani? Mwingine wewe, mimi nataka serikali tatu. Kwa nini? Sitaki maswali. Mwingine kwa nini? Nadhani ndio itatusimamia vizuri. Basi tukakusanya maoni hayo kutoka huko, na tunakusanya kwa utaratibu gani? Iko mic unasemea mle, iko recorder ina record. Hii mic inakwenda kwenye gari, ina machine ambayo baadaye hii record inakwenda kule, inakuwa translated katika Hansard. Nini umesema? Kwa hiyo recorder hadharani, kwenye mic, kwenye machine, kila wiki wataalamu wale wa serikali, wataalamu tulikuwa nao ukiongeza na messenger 190, kundi la wataalamu wa serikali, serikali ya jamhuri hii ndio 190 pamoja na messenger, nadhani na watu wa usalama walikuwa mle. Ndio basi ile kila wiki wanakuja wanachukua, nisamehe natumia muda, wanachukua ile wanapeleka kule. Mimi sijui tumerekodi. Mimi Tanga tu ndio niliuliza hivi maoni haya yakoje? Basi wakayatoa wakayaleta. Nikasema sitaki kuyaona tena. Yalikuwa bando hivi. Yaani watu wamesema maneno mengi mengi mengi. Sasa wale wataalamu wameyapanga. Wilaya fulani, kikao fulani, siku fulani, huyu amesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi, waliosema hivi, wamesema hivi, waliosema serikali itachukua. Tayari wameyapanga kitabu. Na yanachukuliwa every week, yanapelekwa makao makuu. Pale kuna wataalamu wa serikali ya jamhuri, watu wa IT na nini, wametengeneza mfumo wa kutafsiri yale, na ule mfumo baadaye tuliwaita hata wabunge tukaja kuwaonyesha how it works. Na viongozi wote wakubwa hawa wote walikuja pale, tukawaeleza how it works. Hakuna siri. Lakini tulilinda sana yale maoni ya wananchi. Hakuna kuchakachua, na tuliambizana hakuna kuchakachua. Kwa sababu nchi hii na Amepewa yameandikwa jina lake, na kila peji imeandikwa jina lake, ili akitoka nje ijulikane ni la kwake. Ndio tukayapitia kwanza jumla kuhakikisha ndiyo yenyewe. Tumesahau hivi, tumesahau hiki, tumesahau hiki, tumesahau hiki. Tukajiridhisha, nadhani baada ya wiki mbili tukasema ni haya ndio sawa sawa kwa kadri tunavyokumbuka sisi. Tukamaliza. Yakarudi kwa wataalamu, wakayagawa sasa kitaalamu yale yanayohusu mihimili, serikali, bunge, nini chombo kingine, mahakama, na vyote vinavyokwenda na hiyo, wakayapanga hivi. Pili, maadili wakayapanga hivyo. Tatu, muungano wakayapanga hivyo. Mangapi?
Matatu.
Tukasema yako mengine si ya katiba, lakini wananchi wameyasema, tukayatengenezea kitabu kiko kinaitwa Maoni ya Wananchi kuhusu sera na nini, kinahusu kila wizara, kila wizara. Ukifunua wewe kama ni waziri utaogopa. Kwa mfano kama ungekuwa ni polisi, ukiona wananchi walisema nini juu yako polisi, utaogopa kabisa. Tumekitoa hicho kitabu, tumeipa serikali kusudi rais atakaye yoyote, rais atakayechaguliwa akimpa waziri wake ajue wananchi walisema nini katika mchakato huu. Tukajigawa. Mimi nitawaambia siri, mimi leo sitaki kuwaficha. Kamati yangu muungano, ndio mimi wajibu wangu mwenyekiti, mimi wajumbe wengine 11, kamati kubwa kuliko zote ina wote wabishi wote kutoka Zanzibar na Pemba na bara na wajuzi na watetezi wa misimamo yao. Mimi naona kuna kijana mmoja anasema mimi nakunywa chai kwa mwalimu huko, ndio sijui nilikunywa chai kiasi gani, mwongo yule. Ya alikuwepo, naona nakunywa chai, ndio wanakupiga porojo. Basi tumefanya hiyo kazi, tumemaliza. Na kazi hiyo, ngoja niwaambie utaratibu. Kazi hiyo tunafanyaje? Kazi hiyo tunafanyaje? Wajumbe ndio waamuzi katika tuliyopangiwa katika ile muungano. Kila kipengele, jina la jamhuri iweje, basi tunaamua yale tunayoamua yakikamilika, mwenyekiti ninatia sahihi yale tuliyoamua. Kwa hiyo ulikosea, nitakuta kuta sahihi yangu katika mambo ya muungano, nilitia sahihi. Haya yaende sasa, na kila kamati inakuwa wa sheria na nini, hao ndio sasa wanakwenda kutafsiri yale maagizo yetu wanatume katika maandishi ya sheria. Kwa hiyo maamuzi yote mnayoyaona katika ibara hizo zinazobishaniwa, mimi niko mwenyekiti. Ndio.
Hongera.
Kwa sababu atakuja kunisingizia mtu, ngoja niseme mwenyewe. Mimi nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo tulipambana na mengi. Jina kwanza, mkataba, hiyo ubishi wa bunge unaona. Tulikaa pale sijui karibu wiki mbili. Lakini tumeamua sisi itakuwa humu siri, hakuna tutakachopeleka kwa wananchi ni kile tutakachokuwa tumekubaliana, na hakuna kupiga kura. Pili, tunatazama taifa. Tatu, tunaongoza na sheria. Nne, hataki kuingiliwa.
Kwanza hizo hati za muungano tulitafuta we, hatukupata. Ndio, I want to tell you, si ajabu. Tume tunatafuta hati za muungano. Tume ya Taifa ya Katiba ina watu wazee kama sisi, hatukupata. Nimeshangaa zilikuwepo, zilipatikana juzi. Tumeomba, tumeomba, tumekwenda kila ofisi, hatukupata. Tukapewa zingine, tukaambiwa sio hizi. Juzi ile niliona sahihi ya mwalimu, mimi najua sahihi ya mwalimu. Ile sahihi ya mwalimu ni sahihi yake. Ya Karume, mzee Karume sijui. Hatukupata hizo. Lakini tukasema pamoja na hizo hazina maana kwetu sasa hivi. Tunao muungano miaka ngapi?
50.
50. Hati maana yake nini? Tuna muungano hatuna? Sema hatuna. Basi ndicho kikubwa hicho. Na sheria imesema tuhakikishe kwamba muungano unakuwepo, hakuna kuvunja. Na tukasema ile habari ya sijui serikali ya muungano wa mkataba ni kuvunja, kwa sababu tulisema mkataba maana yake nini? Tukababaishana viongozi wa Zanzibar, tukawaambia sema, sitaki wataje majina, wewe sema maana yake nini? Au naona wanajitutumua, hawezi kusema, wanaficha ficha. Nikamwambia mimi nitawaambia maana ya mkataba. Maana mkataba turudi mwaka kabla ya Karume, wakati Mwalimu yupo na Zanzibar ipo chini ya Karume, alafu ni nchi mbili separate, si ndio? Ndio. Alafu tuanze kuzungumza sasa namna ya kuunda muungano, ndio. Wakasema ndio. Tukasema sisi hilo hatumo, hatukutumwa hivyo, lakini maoni tutawapelekea, tutayaweka kwenye history, lakini hilo mjue hatuwezi kushughulika nalo sisi, hili linavunja muungano. Watu kahangaika, kila kitu tunachoona tulihangaika hivi hivi. Jina ngoja niwaambie, Jamhuri wa Tanganyika sio Jamhuri wa nini, Jamhuri wa nini sio Jamhuri wa nini, Jamhuri wa Zanzibar, majina yakaja. Tulikuwa Jamhuri ya watu wa Zanzibar, tukawa Tanganyika na Zanzibar, alafu baadaye tukabadili tukawa Tanzania, Zanzibar visiwani, na Tanzania bara.
Tanzania bara.
Wakasema hapana, sisi visiwani hatutaki, sisi hatutaki kuwa Ukerewe. Sasa mnataka nini? Sasa tunataka tuwe Zanzibar. Tukasema lakini si Zanzibar imekuwepo inaitwa Zanzibar, muiache iwe Zanzibar, kuna shida gani? Ikawa Zanzibar. Jamhuri tukahangaika, Tanzania bara, Tanzania bara. Basi sisi kutokana na yale tuliyosikia kweli, na mimi Zanzibar nimekaa kaskazini Unguja mwezi mmoja, Barego amekaa kusini magharibi pale mwezi mmoja. Tena Sefu huyu anamfukuza. Mimi mzee Sefu huyu, mimi naambia mambo mengine, ananitumia watu kunikaripia, mshenzi wewe, kwa sababu wamepanga watu wao, wakifika kwenye kikao wamepanga watu, wakifika wanakaa mbele pale, basi unaeleza ombi la kwanza, wanasimama wote. Tukagundua kwamba wakisimama ni CUF peke yao, wengine wakisimama ni wanataka kusukumana CCM na CUF. Tukasema mimi nikabadili utaratibu pale. Maliza maelezo ndio. Mama wewe, mzee wewe. Maanake walikuwa wanaweza kusema watu wasiozidi 20 na kitu hivi kwa muda ule. Sawa, maneno mengi. Na wewe, na wewe. Basi Sefu akajua. Shenzi huyo anakuja kuendesha mchakato gani huu? Nikamwambia mwambie mimi ni bwana tume, nafuata sheria, simfuati Sefu. Unasikia? Nimpelekea habari. Kuna wakati wameleta, naeleza haya muone. Kuna wakati wameleta mtu wao pale, kumbe mwenyekiti wa CUF pale, mimi sikujua. Ana fujo. Yuko kwenye mic hivi anatukana. Anatukana rais wa Zanzibar, anatukana nini, anatukana kila kitu. Nikasimama nikamfukuza pale kwenye mic. Nitakufukuza na usipoangalia nitakufukuza kwenye kikao. Sasa sheria inatupa haki.
Tunamvunjia heshima. Na siku hiyo nikamweleza, alafu nikamruhusu kusema. Akasema kwa unyenyekevu. Na akasema points zake vizuri. Na tukaandika. Na vurugu ile ilikesha. Basi kwa kifupi, muungano, yale tuliyosikia, tulivyotafsiri, tulivyoona, sababu, tumezungumza na viongozi wako hapa. Labda niwaambie hapa mambo haya mengine, kuna wakati imefika tunaona hili ni tatizo la taifa. Sasa tuwaombe viongozi walijadili hili, si la kupeleka kwa wananchi. Hawazungumzi. Ndio, na hii ni shtaka kubwa. Mimi napenda Watanzania wajue. Hawazungumzi. Hao ni viongozi wa nchi gani? Sisi tumewatuma wazungumze kila kitu. Wazungumze. Wakasema na wote ngazi zote. Tuliwaomba wazungumze ngazi zote. Nataka mnielewe hiyo. Hawazungumzi. Tena ngazi za juu ndizo zenye shida. Hawazungumzi kabisa. Kama anasema uongo, mtashuhudia. Zungumzeni ninyi. Tukawa tuna sita. Zungumzeni ninyi. Tukawa tuna sita. Tutajitumbukiza kwenye mambo ya siasa haya. Haya ni yenu. Muungano uliundwa kati ya Zanzibar na bara Tanganyika. Kuna mgogoro, zungumzeni. Oh, ni sera cha vyama, sijui ni nini. Ni kafu nani? Sasa kafu na nini, lakini kafu sina viongozi, eh? Na wewe CCM sina viongozi, acha kwanza kafu huko, kaa kama kiongozi. Hapana. Nazungumza. Mwisho tukazungumza sisi. Tumekwenda kwa rais wa Zanzibar. Ametuambia ya kwake. Na Joseph alikuwa very careful. Hakutuambia kwa sababu yale yalikuwa ni siri za viongozi. Hatutaki zije zitoke toke hivi. Tunawaheshimu sana viongozi.